Baada ya hayo niwakaribishe wageni wangu. Yuko mtu kutoka Chicago kule Amerika, tafadhali njoo mbele. Na yuko mtu kutoka Uarabuni kule Omani, Asile, njoo mbele pia. Karibu hapa. Karibu sana. Ubarikiwe. Karibu sana. Ubarikiwe. Aha. Amen. Asante sana. Mtumishi wa Mungu, jina lako, yuko Chicago, ni mfuasi mzuri sana wa neno hili la Mungu kokote aliko. Na si huyu tu, wako wengi wanakuja mara kwa mara tukiwa hapa, tukiwa Karagwe. Imekuwa rahisi kila mtu kuja anapokea kutoka kwa Bwana kwa hakika. Ngoja kidogo Asile. Dada huyu Asile yuko Oman, ni mtendakazi wa Kanani. Kila mchango unaouona, kila unaolisikia hapa unalifanya, yeye naye analifanya kule Uarabuni. Hakuna kinachompita hata hiki. Masomo yote anayafuata, lakini sio kusikia tu kama wewe unavyosikia. Yuko mtu kwa YouTube hapa, kazi yake ni kusikia tu, hawezi kuchangia, hawezi kutuombea, hawezi kufanya chochote. Yeye akiumwa tu ndio anaona Bishop Robert uko wapi. Akiwa mzima hana habari. Sio Asile. Mtumishi huyu kila mchango hapa atakuwepo. Anasafirisha watu, anaweka mafuta kwa gari ya Bishop, ananunua feni, sijui ananunua nini. Kila unachokiona amekuwa sehemu ya huduma. Wako watu wako committed, ni miongoni mwao ni huyu. Amen. Lakini alikuwa na ugonjwa huyu mkubwa sana. Aliwahi kutoa shuhuda zake huko nyuma. Somebody anaitwa Asile. Kama ulisikia vizuri jina, anaitwa Asile. Alikuwa na vitu vya ajabu sehemu zake za siri, anashonwa na uzi, ana mateso, ana mambo mengi. Nisimalize utamu, kama ataweza kufunguka yeye ndo atueleze. Naam, zungumza sasa.
Shalom kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina langu naitwa Asile, ni mzaliwa wa Shinyanga, na ninapenda kumshukuru Mungu kwa makuu aliyonitendea. Ninapenda pia kumshukuru Mungu kwa kunionyesha kipindi hiki cha Robert TV Tanzania. Kupitia Robert TV Tanzania leo hii nimesimama hapa katika yale mafundisho yaliyokuwa yakifundishwa mahali hapa, nimepata kupokea uzima na uponyaji. Ninapenda kumshukuru Mungu pia kwa kunionyesha mtumishi wa Mungu wa kweli. Na kingine napenda kumshukuru Mungu kwa kunipigania na kunitetea katika nchi ya Uarabu na kunifikisha mahali hapa salama. Safari yangu ilikuwa ni ngumu, lakini namshukuru Mungu kanipigania. Na kingine, miaka hiyo ya nyuma nimetokea katika familia ya kishirikina, mambo ya uganga. Kwa hiyo kila nilichokuwa nikikifanya mimi lazima tutafute waganga, kwa sababu nimekuwa nikimkuta mama yangu anapenda sana waganga. Yaani huwezi kumwambia kitu chochote juu ya waganga, kila anachokitaka kwa waganga. Kwa hiyo na mimi nikawa hivyo, hata nilivyokuwa nje nitakusanya pesa zangu, nitapiga simu, nitamwambia mama nenda kwa mganga fulani kaangalie. Nenda. Lakini hatujawahi kupata mafanikio hata siku moja. Na hata ile akili sasa imefungwa kwa sababu humjui Mungu. Unaenda kwa mganga unamkuta nyumba yake ni mbovu, mlango mbovu, hata kusema kwamba hivi huyu kweli anaweza kunisaidia kwa yeye mwenyewe akashindwa kujisaidia. Kwa hiyo imeenda hivyo miaka kadha wa kadha mpaka nimeondoka. Nilikuwa Dubai, nikaondoka nikarudi tena. Sasa hiki kipindi cha kurudi tena Omani ndo sasa yakanikuta yaliyonikuta mpaka nikapelekea kuokoka na kumjua Kristo. Nikatoka kabisa kwenye dini, nilikuwa dini ya Kiislamu. Ninamshukuru Mungu kwa neema hii. Baada ya kufika mahali pale, baada ya kumuona tu, kwa sababu nilikuwa sio mgeni sana, ninawajua watu wa Uarabuni, hasa wanaume. Wanawake wa kule wakikuona wewe uko tofauti na wao, wanakuwa na wivu sana. Kwa hiyo mwanamume anakuwa kidogo hana ile roho mbaya. Kwa hiyo nimefika mahali pale, baada ya kumuona yule mwajiri wangu nikajua tu hapa patakuwa na shida. Ila kwa vile nilikuwa simjui Mungu, mimi nikaendelea na maisha. Nimemaliza kama miezi 6, yule baba akaanza kuonyesha ishara za kunihitaji.
Imeendaenda sasa, tuna tabia ile tukikutana siku za Ijumaa na wafanyakazi wenzetu tunaongea ongea kadha wa kadha, wakaniambia hao wanapenda kufuga majini. Kwa hiyo akikutongoza ukimkataa, la sivyo utaacha kazi au atakuchezea kwa kupitia nguvu za giza. Kwa hiyo imeenda hivyo, baadaye nikawa nimekubali. Nikawa na yule mwajiri wangu, tumeenda tumeenda, lakini nikaona hafanyi ninavyotaka mimi. Kwa hiyo nikawa nimesitisha yale mahusiano na kukata kabisa. Ndo sasa kimbembe kikaanza. Usiku hakuna kulala. Yeye ukijifunika lile blanket analivuta. Ukilala anakusukuma. Imeenda hivyo, imeenda hivyo. Kumbe na yule mke wake tayari kahisi kwamba hawa watakuwa kwenye mahusiano. Na mwanamke naye akachukua hatua, japo hakuniona wala hakunifumania. Ndio sasa akaanza kunichezea, akanifunga mwili, kwa sababu kule kwanza hawataki uwe na samani, uwe na makalio, uwe huna tumbo. Hawataki kabisa kitu kama hicho. Yaani kuwazidi.
Uwe na nini? Hebu rudia vizuri hapo. Uwe na nini?
Hawataki uwe na makalio au uwe una shape, hawataki.
Ah, uwe na shape. Wanakala uwe shapeless yani.
Yaani uwe ovyo ovyo. Sasa hapo ndio, alafu sio mtu wa kujipenda penda.
Uwe mbaya.
Yaani uwe mchafu mwanzo mwisho, ndio utaelewana na wanawake wa huko.
Okay. Na mama mwenye nyumba. Ukiwa mzuri mzuri.
Anajua tu utamchukua mume wake. Kwa hiyo kupitia hivyo siku moja nikawa niko YouTube. Hapo sasa sikumuelezea mama yangu tatizo lolote. Nikawa nimekaa sasa ninajaribu kutafuta namna gani ninajisaidia, ama nirudi nyumbani.
Hapo baada ya kuwa mwanamke naye amejua, ukaanza kupata matatizo gani?
Akawa ananishona sehemu za siri, kwa sababu kule wanaume wa kule wana, si wote wana tabia anaweza kuingilia sehemu ya haja kubwa ama kwa kawaida ya mwanamke. Kwa hiyo alikuwa ananishona kote sehemu ya haja kubwa mpaka na haja ndogo.
Unashonwa vipi na uzi?
Na uzi na sindano kabisa, nikiwa nimelala usiku nahisi sindano inapita sehemu zangu za siri, alafu nashonwa.
Unashonwa, inazibwa na sehemu ya haja kubwa
Inafungwa kabisa, inakazwa kabisa kama unavyoshona junia la mahindi ama la
la maharage.
Alafu wanakuwa kama wanakupiga piga. Wanashona, yani wanakaza kabisa. Kwa
Katika ulimwengu wa roho, lakini unaona vitu vinakujia tu.
ndio. Kwa hiyo imeenda hivyo, ndio baadaye sasa ilikuwa kama ni Mungu tu labda ndio alikuwa kaamua.
Ngoja kidogo, wakikushona hivyo unashindwa kwenda haja, kuna kitu gani unakisikia?
Hapana.
Ila maumivu tu.
Hata maumivu hamna. Yaani basi anafunga tu kwa ile ulimwengu wa roho. Sasa sikujua maana yao ilikuwa ni maana gani. Labda nikitembea labda tunasane au mavipi sijui.
Kwa hiyo inakuwa kila usiku.
Usiku baada ya kuona siondoki, ile alichokuwa anataka yule mama mimi niondoke pale. Kwa hiyo alivyoniona siondoki, akawa anafanya sasa, yani nikimaliza kazi nikisema nikalale, siwezi kulala.
Unashonwa.
Ninashona, labda niamke nikae.
Kuna wakati uliniambia kuna kitu sehemu za siri kinakusumbua
Sindano kabisa. Sio, yani sindano kabisa, na ihisi sindano inapita sehemu zangu za siri.
kila siku. I say.
Kwa hiyo baada ya hapo, na nikasikia pia siku moja baada ya kupata sasa Robert TV Tanzania, ndio nikawa nimefuatilia vile vipindi, kwa sababu hapo nyuma nilikuwa na mambo ya kwenda kwa waganga, zile dawa zote nikazitupa, mapambo yote nikatupa. Ndio sasa nikaendelea kuwa nasikiliza vipindi vya Robert TV Tanzania, ndipo mahali hapo uponyaji wangu ulipoanzia.
So, amen. Asante sana.
Kabla ya hapo niliwaambia ukweli. Niliposikia mtumishi wa Mungu akasema usiogope kusema kazini kwako kuwa umeokoka. Niliwaambia kuwa nimeokoka, akaniuliza unaenda kwa Masihi? Nikamwambia ndio. Yaani umeamua kwa Masihi? Nikamwambia ndio. Haya basi. Baada ya siku mbili yule mganga akawa amefariki. Akanifuata. Ulikuwa unaomba dua? Nikamwambia ndio. Ina maana usiku ulikuwa ulali ulikuwa unaomba dua? Nikamwambia ndio. Mpaka mara mbili. Na usiku akaniuliza tena, nikahakikisha kuwa huyu ndo alikuwa akinisumbua. Toka siku yule mganga kafariki, kwa kweli sikupatwa na chochote tena. Ninamshukuru Mungu.
Yesu.
Amen. Asante sana Asile. Kwa hiyo unayo furaha sasa?
Na kingine bado sijamaliza.
Unaendelea? Ah, endelea.
Na kingine napenda kumshukuru Mungu kipindi cha corona, waajili wangu. Kwanza pale nilipomwambia nimeokoka, aliniambia na hii corona unaenda kuokoka, unaenda kuwa Masihi na hii corona? Nikamwambia ndio. Lakini Mungu kwa kweli alivyokuwa wa ajabu. Kwanza mimi maisha yangu sikuwahi kutegemea kama Mungu ana nguvu kiasi kile. Yaani nilishangaa sana. Basi baada ya kama wiki mbili hivi wakapata corona yeye na mume wake na watoto wake, mtoto wake mmoja. Mungu alivyo ajabu, hawakuniambia kama umepata corona. Mimi asubuhi nimeamka kama kawaida yangu, naingia kusafisha, wamekaa wanakunywa chai. Nikaenda nikasafisha kila kitu nikamaliza, nikasikia nauza, "Hey, ameingia, hey, ameingia." Sijui. Lakini namshukuru Mungu kwamba sikupatwa na kitu chochote toka nilivyompokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yangu mpaka leo. Kwa kweli ninapenda kumshukuru Mungu sana.
Amen.
Na kingine, kipindi bado sijaokoka, nilikuwa napenda sana video za ngono sana. Yaani mimi simu yangu yote ilikuwa imejaa uchafu. Yaani kweli ukiwa mjui Mungu, vitu kama hivyo ni yani lazima tu utakutana navyo, kwa sababu simu hii hizi kubwa ni bora uwe na simu ndogo, lakini ukiwa na simu kubwa ina shida sana. Kwa hiyo imenipelekea hivyo, ikawa inanisumbua sana mpaka ikanipelekea kuwa najichua. Hata hiki kitu sijawahi kumshuhudia mtumishi wa Mungu toka tumeanza toka ni
Unajimalizia hamu kwa kutumia nini? Vidole, ndizi ama papai ama nani, tatango?
kwa kutumia carrot.
Zungumza tu. Karoti, okay.
Kwa hiyo nimeendelea hivyo hata baada ya kuokoka.
Haya.
Kuna kipindi nikirudi nyuma ilikuwa inanijia kwa mara moja moja. Lakini namshukuru Mungu kwamba nimerudi nisimame sawa sawa. Nilikuwa naomba mtumishi wa Mungu niombee niweze kusimama nimtumikie Mungu. Na pia Mungu aendelee kukutumia wewe na familia yako. Na
Amen. Asile ameshuhudia mambo makubwa. Kwanza, wanaume wa Warabuni ukienda tu, sharti la kwanza wakupe kazi ufanye nao mapenzi. Ili wasujudie kwanza, ili wakupe wanachotaka, hela na nini. Number 1, kila unapoenda na kuna kazi Warabuni ujiandae. Sijasikia ushuhuda kwa huyu tu peke yake, karibu wengi wanaonipigia wanasema hicho kitu. Warabuni wanafanya mapenzi, wanasema wanafanya mapenzi njia sahihi ya uzazi na njia ya haja kubwa. Ni kitu cha kawaida Warabuni. Sio Warabuni tu, lakini hata hawa wenye dini hiyo nao ndio tabia yao. Amen. Lakini kingine ambacho kama umemsikia vizuri hapa, wanawake wa Warabuni hawataki mwanamke mzuri uende uwe mchafu mchafu, una makalio huku huku huku. Nilikuwa namsikia mtu mmoja huku Dar es Salaam hapa, anaambiwa kuna dawa za kuongeza makalio, kuna dawa za kupunguza. Sasa akaambiwa tukupe dawa upunguze. Sema Makalio ndio yananiweka mjini, tena uyapunguze. Sasa huko Warabuni niliona vitu vya ajabu sana. Lakini huko Warabuni ukiwa mzuri unaweza kupata shida sana hata usiajiriwe. Kwa hiyo tunajifunza kitu hapo kutoka huko Warabuni wa Tanzania. Ni vizuri hata mnapotaka kuleta wasichana muhakikishe kwamba wanakuwa wa kawaida. Amen. Lakini jambo lingine, dhambi ni dhambi. Hata ungeleta mchafu, mtu anaenda naye tu. Hata ukileta mchafu, ni ile tabia tu ya wanaume, ni tabia ya dhambi. Hata angekuwa kilema, hana mikono, hata angekuwa hana miguu, hata angekuwaje, dhambi ni. Hata angekuwa kichaa, udenda unamtoka hivi, na we ni mzuri. Mimi nimeshuhudia mwanamke mmoja mweupe mzuri, ukimwona unasema huyu ni tembe naye barabarani, lakini mwanaume amemwacha yule, ameenda kuchukua mtu ana udenda hivi, ndio amelala naye. Ni tabia ya dhambi. Dhambi huwa hauridhiki. Ukiwa na dhambi hauridhiki. Ukinywa pombe hautosheki. Ukizini hautosheki. Ukiiba hautosheki. Ukifanya kila ghasia kuna kutosheka. Ndio maana ukiokoka, Biblia inasema Utaua na kuridhika. Usipolijua hili unaweza ukaokoka lakini bado kwa unafanya dhambi. Lazima kwanza uridhike na kile ulicho nacho, kidogo ama kingi, ridhika, utaweza ulokole. Usiporidhika ulokole uwezi. Mshike jirani yako muulize, wewe umeridhika? Na watu wanapokuja wanamfuata Bishop Robert kwa wingi kabisa, lakini wako wanatofautiana. Wako watu wanampenda kwa moyo wao wote, wako watu wanataka tu kusikia anachofundisha, wafundishe kwenye makanisa, si okay. Wako watu wana chuki kabisa, hawataki kusikia nayofundisha, hata wanazima TV, lakini hiyo sio muhimu sana. Lakini wako watu wenye upendo wanaweza kuhudumu pamoja naye. Akasema, baba, hii hela ya maziwa, hii hela ya chakula, hii hela ya huduma. Mwingine anajipambanua kabisa, hata anapokuja kutoka huko ameleta zawadi, wanakuja na zawadi kwa baba. Wako wengine wanakuja mikono mitupu, ameshamaliza kwa Burundi, Kongo, Rwanda, ndo anakuja kumuona Askofu Robert. Niombee baba, niombee. Namuuliza, wewe mimi ni babako? Baba kabisa nakutazama. Kama unanitazama, mbona umekuja mikono mitupu? Je, mzazi wako ulienda kumuona Burundi, ulienda mikono mitupu? Yaani Baba Robert, nisamee tu, wewe niombee. Sasa sio Asili. Asili amekuja na burungutu, mizigo ya mama, marosheni, mapamfyumu na saa hii hapa nimebadilisha saa tangu miaka 20, ndio amenibadilishia jana. Ameniletea kutoka Uarabuni. Hii hapa hii. Hii ngoja, amen. Ameitoa Uarabuni hii, amenipa. Ngoja niangalie kama haitoki rangi. Lakini amekuja na mizigo na zawadi kwa nani? Huyo wa Chicago sio, sijaona chochote, ila naye nimemuona hapa. Sijaona amekuja na zawadi yoyote kumuona baba, sijaona chochote. Ndio uone tofauti. Amen. Na wewe unanitazama ukija, jamani, baba kila siku namsikia, unakuja mikono mitupu. Tuwe kama Asile katika jina la Yesu. Unatoka Chicago, unatoka Los Angeles, unatoka Kentucky, unatoka, beba suti hata 4 2 3, hii zawadi kwa baba. Beba kitu fulani, viatu. Unakuja mikono mitupu, niombee. Mimi kazi yangu piga magoti, Bwana mfunike. Lakini we kama mtoto jifikirie, atufundishe Asile. Bwana Yesu akubariki. Kila anayekulani, anayekubariki, baraka za Bwana ziwe nawe. Mungu akutunze, ukamtumikie kwa nguvu zako zote. Kila mlango uliofungwa kwako ufunguliwe, uone malaika wakipaa na kutua kwako na familia yako katika jina la Yesu.
Amen.
Kama alivyokuita kwenye imani Yesu, auite na ndugu zako pia katika jina la Yesu. Enenda na baraka zako.